Sisi watu wa rohoni tunafika miaka 1000 mbele. Watu wa rohoni 1000 mbele Lazima kiinuke kizazi kimoja cha moto na cha hatari, kielewe nini kinafanya, nini kinataka.
Wanayafanya tunaelewa.
Sisi hatutafsiriwi na maumbo yetu. Na maumbo yangu dogo dogo, lakini ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Changanya uangalie umbo, utapotea kabisa. Ushawahi kumwona Mungu? Ha. Siku ukimwona Mungu unaweza ukafa, utakufa. Utaona matendo ya Mungu, sio muone Mungu. Matendo yake ndo ataonyesha uwepo wake. Hapa kuna Mungu anatembea, hapa kuna Mungu anatenda kazi. Naweza nikamuuliza mtu sura ya Mungu, hawezi kuniambia sura yake ikoje. Mungu ni roho, huwezi kumuona kwa macho ya damu na nyama. Hamna mtu aliyemwona Mungu akaishi. Imeandikwa katika Biblia, na usijichanganye. Tafuta kujua matendo yake. Matendo yake ndo ataashiria hapa kweli kuna Mungu anaishi. Yakobo alifika sehemu akasema, kaona malaika anapanda na kushuka, akasema mahali hapa panatisha kama nini? Sema hili ni lango la mbinguni na hapa kweli kuna Mungu. Hajamuona Mungu ila uwepo, presence yake una feel hapa kuna Mungu. Unavyoingia hata hapo unahisi kabisa hapa kuna uwepo wa Mungu. Hili wingu unaliona hapa kuna uwepo wa Mungu. Anapofanya kazi, Mungu ndivyo anavyo operate, Mungu ndivyo anavyotembea. So hata mimi nilikuwa naongea nikiwa ni katika uwepo wa Mungu. So nachoongea Mungu ananionyesha, waambie unachokiona. Na mimi ndipo hapo napotembea. Hapo ndipo ninapojifunua. Lazima uwe rohoni, kwa mwilini huwezi kuelewa. Ukiwa rohoni utaelewa nini naongea. Nikikwambia mimi nilishakaa na Elia utashangaa. Na nikiambia mbele za watu watasema I don't treat that wapi. Nimeshakaa na Elia na tumekaa na tunaongea. Shangaa. So uchawi, nazungumza mambo ya rohoni. Siku moja chukua Biblia yako, kaa chumbani kwako, jifungie, anza kusoma Biblia, ita uwepo wa Mungu. Then chukua kitabu hata hadithi ya Elia. Then ruhusu akili yako, roho yako na nafsi yako, unaposoma lile neno usikie nini Mungu anakwambia. Kitendo cha kusoma habari ya Elia, habari ya Musa ni sawa sawa na kuita roho ya Musa ikae pamoja nao. Popote ulipokuwa na Musa anatembea ni sawa sawa upo na Musa anakuonyesha nilipita hapa. Kiroho upo na Musa na Musa anakuonyesha hapa nilisema hivi na bahari ikapasuka. Sio mpaka umuone Musa kakaa kwenye kiti hapo, lazima uwe mtu wa roho. Elewa, lazima kuna muda unakaa rohoni unapotea mwilini. Potea mwilini. Shangaa imekuwaje kuwaje? Fika jamaa anaenda kwenye kanisa la mzee wetu mzee Gwajima, wanataka wamkamate. Kapotea kwa mezia kupitanisha. Hawajulikani yuko wapi. Wamekaa hadi asubuhi. Jamaa wa Mungu alikuwa kanisani na anajirekodi. Anambia wapo watu wamezingira nje, askari kibao wamekaa nje kama defender. Wamekamata pastors wake lakini wamemkosa. Lazima uelewe kuna muda. Tero upako wa Filipo. Filipo alikuwa hapa, the same time anatoka hapa anaenda sehemu fulani. Potea. Kwani nilikuwa na sehemu fulani. Bali nilikuwa na wapi? Anashangaa alikuwa na wapi? Alikuwa na wapi? Kodi hizo mzee. Hizo ni kodi. Unaona wapi wewe? Mimi niko hapa, unaona wapi? Lazima uelewe.